Kitingo,
Naam,
hivi yule uliompa nguvu, unajua kwamba hastahili kupewa zile nguvu?
hizo nguvu nilimpa mjukuu wangu na anastahili kukaa na nguvu hizo kwa sababu mimi nimezeeka.
Hivi unajua kwamba zile nguvu unazitumia vibaya? Sasa basi, nakuamuru ukazirudishe zile nguvu mara moja. Ukishindwa kurudisha, tunaenda kuzirudisha sisi. Kuanzia wewe na mjukuu mnakuwa hamuna nguvu.
Mimi nimeshawaelewa. Kwa kuwa nilimpa mimi mwenyewe nguvu hizo, basi mimi nitazitoa mimi mwenyewe, na waombeni msiende kuzichukua nyie kwanza.
Sawa, kumbe muelewa.
Oh, Mungu mkubwa, ni heri mwanangu nilivyokuona.
Ah baba, acha kwanza nikusalimie, maana itakuwa sio busara.
Sawa sawa.
Habari za leo?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salamu nyumbani.
Utukako?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Marhaba.
Lete habari.
Kubwa mwanangu, kuhusu rafiki yenu.
Mm. Ndio.
Sijui sasa hivi yuko katika hali gani. Maanake si wa kawaida. Kwa hiyo kila nikimchunguza, nikimfuatilia sipati maana.
Mm.
Nini ambacho kinamsibu? Nyinyi ni wanangu, kwa sababu rafiki yenu ni mwanangu mimi.
Ndio.
Wote nyinyi ni wanangu. Lakini mwenzenu anachokwenda au anachofanya simuelewi kabisa. Imefikia hatua Sele mimi ananiogopa. Hii sio heshima. Kimsingi aniheshimu, sio kuniogopa. Lakini leo mwanangu ananiogopa mimi. Na mashaka, nini hasa kimemkuta? Nini unajua kuhusu rafiki yako Sele?
Ah, najua kwa hilo sio na wasiwasi. Unajua mtoto wako alikuja siku mtaani, tulikuwa tunacheza kamari.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo alikuja pale na yeye akacheza, na zile pesa zinavyosemekana ni mahali ya dada yake, na sisi tukacheza naye tukampuna.
Ndio.
Ndio maana na wasiwasi kwako akiwepo, kwa sababu anajua kabisa alichokifanya amekosea, anaogopa kwamba utampiga.
Ehe, wifi. Hivi unajua kama mdogo wako kala mahali ya watu?
Mali ya watu?
Unashangaa? Mahali ya watu mdogo wako kala. Kwa hiyo kaa naye chini umwambie aache hiyo tabia yake ya kula mahali za watu. Maana yeye ni maarufu sana kuchezesha kamari. Rafiki yake katoka huko na mahali ya dada yake, akuileta pale wamechezesha nani hiyo kamari, kaila mahali ya watu. Hivyo ukae naye chini umwambie.
Ila lakini wewe si ndo mchumba?
Hata kama mchumba wake, lakini mimi nimemkanya hajanisikia. Kitachokuja kumkuta tusije tukalaumiana baadaye.
Sawa, mimi nitakuja.
Ndio hivyo, ukae naye chini umwambie.
Ndio maana amecheza kamari. Au kwa ujumla mnacheza kamari.
Ndio hivyo, ndio nifanyeje?
Wanangu, sivyo. Kamari si maisha. Mko vijana, chapeni kazi. Kamari, kamari, kamari hapa. Mtaishiwa, mtaishia vibaya. Muda wenu ndio huu. Leo vijana, kesho mtakuwa wazee. Fanyeni kazi ya halali. Ndio nikasema kwamba namshangaa mwanangu ananiogopa. Si aniogope, aniheshimu. Nacheza kamari si vizuri. Na wahusieni wanangu, wewe na yule na huyo na huyo, acheni kufanya mambo yasiyofaa katika jamii. Hata kwa Mungu haya mambo hayapendi. Fanyeni kazi kwa jasho lenu. Vijana mna nguvu, huu ndio wakati wenu. Leo vijana, kesho mtazeeka. Msije mkamlaumu mtu katika maisha. Sawa sawa.
Sawa.
Fanyeni kazi, chapeni kazi, sio kucheza kamari. Kamari Mungu haitaki, hata serikali haitaki kamari. Tujihusishe katika mambo yasiyofaa. Serikali mtaona mbaya, hata Mungu mtamwona mbaya. Kama wanangu nawaambieni, acheni fujo, acheni mabalaa, fanyeni kazi. Huu ndio wakati wenu.
Sawa baba, lakini kamari sisi ndo maisha yetu, hatuna kazi hata sasa tufanyeje? Bora tu tucheze kamari tupate chochote kitu na sisi mkono uende kinywani. Sio kama hatupendi kazi, kazi yenyewe hakuna sasa hivi.
Jua kali linawaka eh. Bora tufanye hivyo.
Sawa mwanangu. Mnadai kwamba kamari ndio maisha yenu, hakuna kazi. Hapana, kazi zipo, hata kama si nzuri, hiyo ni kazi. Zingatia kazi ya halali. Nawapenda sana wanangu, wanangu nawapendeni sana. Acheni fujo, acheni balaa, fanyeni kazi hata kama iko chini kuzoa mchanga. Nyinyi ni wanangu, nawategemea. Hata nchi dola inawategemea. Acheni kupoteza muda, fanyeni kazi na kazi mtapata maisha yenu. Kumtegemea Mungu ndo msingi wa maisha. Acheni porojo. Sawa,
Sawa mzee, nimekuelewa.
asante sana.
Habari yako baba?
Nzuri. Jambo, marhaba.
Jambo. Shikamo.
Oh, ni heri nilivyokuwa na baba.
Ndio.
Usije ukaona muda mrefu umepita, taarifa haionekani, jambo ambalo linaniuma sana na kwa kweli limenitia huzuni sana. Kijana wangu ile mali amekula ama amepoteza. Mahali uliotoa kweli ilifika, lakini kijana wangu amechezea kamari, amenipotezea kila kitu. Kwa hiyo nikuombe sana, usione kimya kirefu sana, labda tunafanya uhuni. Hapana, lengo sio hilo, kwa sababu mwenye nia njema ni vizuri kumuunga mkono. Umekuja kwa adabu zote, kwa heshima zote, nasema asante sana, lakini sasa huzuni ninayo mimi kwa kweli imenikera sana, na kweli hivi nashangaa sura yangu nitaiweka wapi mimi? Nakuomba fanya subira, kila jambo litakuwa sawa sawa. Sawa mwanangu?
Sawa babangu, hiyo usihofu, maana kwa kuwa nimempenda mtoto wako mimi niko tayari kuitoa mahali nyingine, limradi tu ni moyo, maana unajua wewe hujaichezea.
Ndio, ndio,
Unajua sio vijana, muda mwingine mtu anaweza akafanya hivyo. Mimi nitafanya hivyo, nitatoa mahali nyingine, ili mradi usisalilike, ili swala yetu aende vizuri, maana hujaipenda kweli atokee hivyo. Na kweli nimesubiria nikaona kimya, nikaona ni kitu gani anachoendelea, lakini kwa sasa mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi awe sawa.
ndio,
Kwa hiyo kama ni mahali nyingine niko tayari kuitoa ili tutimize lengo letu.
sawa.
Ndio maono wangu. Kwa hiyo usihofu, usije ukafikiria no, naweza kufanya tu hivyo.
Nashukuru sana mwanangu,
Sister afu pigo unazoniletea sio. Kisa 300,000 tu ambao tumemla sele ambao alikuja kuchezea kamare. Mimi nishapoteza vitu vyangu kibao. Wewe mwenyewe unajua kwamba godoro, kitanda, kabati vyote nimechezea kamare afu vyote nimepunwa. Nini sasa pigo unazoleta sister hizo? Angalia kwanza pamba nazovaa hizi. Na kutumia kwenye pesa ya kamare nipune ni pamba hizi hapa nakuta nini? T-shirt, viatu, nini, suruali, yani kila kitu unakuta hadi kofia hii hapa hii. Kupitia kamari afu niambie habari zako hizo mimi sielewi. Usinipangilie kodi kama hizi hapo sister, mwenyewe unajua katika vitu vyangu. Godoro, kabati, una 300,000 ngapi ambazo mule zinaweza kafikia kiasi kile pale kile.
Yaani mimi mdogo wangu mimi nakupa ushauri. Achana na kucheza kamari.
Afu dada unanizingua kishenzi, unanizingua kinoma yani. Kuna vitu vya kunikatazia lakini sio kamare. Pigo gani sasa steli zako unaniletea? Mimi naiba. Nacheza kamari kwa ajili ya mambo yangu. Kwani mimi naleta mimi wanaleta wao wenyewe. Wakileta mimi nafagia, naishi nao vile vile, nafanya namaliza. Wewe unajua pigo zangu, sitaki kuchelewesha, sitaki kufeli.
Kama mimi dada yako sitaki ucheze kamari. Nimemaliza.
Sisteri nini huyo anazingua ananirushia huyo. Pigo gani sasa sisteri unaniletea? Ila ananikausha huyu.
nashukuru kwa moyo wa imani na subira. Niseme Mungu mkubwa sana, ila na jambo hili moja, sipendi utoe gharama nyingine, kwa sababu binti unayemwoa ni mwanangu mimi na aliyefanya fujo hii ni mwanangu mimi. Wewe haki yako ishafika, mimi nahesabu ile ile ni mahali, kwa sababu wote ni wanangu mimi. Wamenikera mimi, wamenidhalilisha mimi, basi ndoa iko pale pale.
Cha msingi nitaka kidogo na wenzangu na familia yako upande huu upande huu. Unajua binti ana baba na ana mama. Tutakaa pamoja, tutapanga siku ya ndoa. Mahali yako ni ile ile. Sawa sawa.
Huyu anakimbia nini tena? Kwani wewe unakimbia nini kwani?
Wewe acha tu rafiki yangu, nilichokikuta Tusikomani kweli sio mtoto mwenzetu.
Mimi nilikwambia wewe si unajifanya jeuri, unautia ujeuri wako.
Shukrani sana mzee.
Ndio.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana sio kila mtu anaweza akatoa jambo kama hilo. Lakini mimi ninachokuambia mzee wangu, ukiona hata kama familia anakataa, we niambie, nitaitoa mahali nyingine ili mradi tufanyikishe lengo. Mimi nimefurahi ulivyoniambia ndoa ataendelea iko pale pale, utakaa na familia. Endapo chochote mabadiliko yote ikionekana, we niambie. Ah, mimi sio kijana ovyo. Ndio maana ukiambia Masai yakipende imependa na Masai yakioa imeoa, hajui kuacha, tunapenda. Iko mzee wangu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Mimi niseme bado nakushukuru tena kwa Mwenyezi Mungu kwamba kumpata kijana mwenye msimamo wa imani yake na akawa tayari. Pia mimi niseme tu kwamba hata sisi, mimi, taifa langu, kabila langu, imani yangu, mke akiolewa basi amzike mume wake na mume amzike, kwa sababu ni ndoa, ni mwili mmoja. Hii leo kaondoka, hii ni jeuri ya kibinadamu, lakini kiimani na kimila yangu ya Kindengereko, mke akiolewa basi akazeeke huko, akazeeke huko, akazikwe huko, amzike mumewe na yeye azikwe. Huu ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo kama ni hivyo, nakushukuru tena kwa mara nyingine kijana, nimekupokea na ndoa iko pale pale. Mungu mkubwa, naamini jambo hili litafanyika kwa mapenzi yake. Sawa sawa, ondoa shaka.
Sawa baba. Kila la heri baba.
Amina sana. Mungu akubariki sana.
Nawe pia.
Asante sana.
Kitingo,
Naam,
hivi wewe uliompa nguvu, unajua kwamba hastahili kupewa zile nguvu?
hizo nguvu nilimpa mjukuu wangu na anastahili kukaa na nguvu hizo kwa sababu mimi nimezeeka.
Hivi unajua kwamba zile nguvu unazitumia vibaya? Sasa basi, nakuamuru ukazirudishe zile nguvu mara moja. Ukishindwa kurudisha, tunaenda kuzirudisha sisi. Kuanzia wewe na mjukuu mnakuwa hamuna nguvu.
Mimi nimeshawaelewa. Kwa kuwa nilimpa mimi mwenyewe nguvu hizo, basi mimi nitazitoa mimi mwenyewe, na waombeni msiende kuzichukua nyie kwanza.
Sawa, kumbe umeelewa.
Sasa mjukuu wangu nimempa nguvu. Nguvu zenyewe ni chache tu, alafu tena ameanza mambo ya ajabu, malalamiko tena yameanza. Nitafanyaje sasa mimi? Inabidi nihakikishe mimi mwenyewe. Maneno ya kuambiwa haya sitaki kuyasikia, nikaone mimi mwenyewe kabisa.